Asante, nashukuru meza kuu ambayo iliyoweza kunipokea ili niweze kuonekana mbele zao kwa njia ya kuleta maneno yangu ya shukurani. Asanteni sana, ninashukuru katika habari hii, asante sana. Ila kwa wakati huu ninamshukuru mheshimiwa ambaye ni Rais Mama Samia, akiwemo mkuu wa mkoa, akiwemo mkuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali husika zaidi kwa ajili ya kumteua mtoto wangu kumpatia ajira. Asante sana katika habari hii. Ila kwa ufupi sina la kusema isipokuwa naomba niombe maombi kwa ufupi. Nimeleta zawadi ndogo chache ambayo Mungu aweze kuibariki mikononi mwa mtumishi wake wa serikali ambaye ni mkuu wa mkoa. Ninayo asante kubwa, nina vificho ndani ya moyo wangu vya kushukuru serikali nzima iliyoweza kumpatia kibali mwanangu katika ndani ya serikali. Ninashukuru katika wakati nilipokuwa nipo, ili sio ngazi kusema ni gani, ni vificho. Ninayo furaha kubwa ya kuongea, nina vingi, lakini ninavyojua ambaye ni mheshimiwa mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya na mheshimiwa wangu mlezi ambaye ni Richard Karumuna, wote ninawashukuru katika habari ya kitengo hicho cha kuweza mtoto wangu mpaka sasa hivi Majaliwa aliko anaendelea na zoezi la mafunzo ya kitaifa ambavyo ninavyomwombea mbele za Mungu aweze kuwa zaidi, ili awe na mafunzo makubwa ambayo anayeweza kumfanya awe ni kiongozi mwakilishi wa mataifa yote nchini. Nimesahau, ni vizuri nijitambulishe, maana kwa walio wengi hawanitambui, lakini nasema kwa jina naitwa Arodia Benadi, ni mkazi wa mazingira ya Mkazi Mwaroni, kata yangu ni kata Miembeni, ni mama mzaa shujaa wa taifa Tanzania. Na washukuruni wa mama walioweza kunishikia matiti, maana si kawaida. Na washukuru walioweza kuniombea katika upande wa dini mbalimbali, kwa sababu sisi sote ni watu wa Mungu, haijalishi Myahudi wala Myunani, sote twamwelekea Mungu, na Mungu ndiye aliyeweza kutenga kitengo hiki. Ninamshukuru Mama Samia aliko kwa wakati huu. Asante Mama Samia, ninamshukuru sana. Mheshimiwa, ninapiga magoti ya heshima kubwa kwa ajili ya mtoto wangu. Mimi ni kama nani hapa chini ya jua? Mimi ni kama nani hapa mbele ya Nyamkazi na mbele ya umati huu? Wanaonijua nina miaka 47, lakini kwa ujio wangu ndani ya Nyamkazi nilikuwa naishi maisha hatarishi ambayo yalikuwa yawezekani na hayajulikani, lakini kwa moyo tu Mungu amemuona mwanangu kupitia katika watumishi wa serikali, hususan ni mama mlezi Mama Samia, akaweza kumpatia ajira dumu, ajira na masomo pia. Mbarikiwe kwa kibali hichi.